A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, hapa kama unavyoona, hapa tuko katika mti wa mlungunja au mfumia au mbirizi. Unaona? Huu ndio ule mti wa mfumia ambao unatibu maradhi mengi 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 mengi. Na hapa niko kwa blaza, kwa teacher. Blaza Kenyatta, teacher Kenyatta. Mwalimu wangu wa tiba. Hii dawa ni mjarabu sana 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 kwa matatizo mbalimbali. Kwa wale wenye kutatizika na maradhi mbalimbali sugu, na kwa wale ambao waliologwa na kufungwa kwamba usiweze kutibika. Cha msingi unakuja unachukua majani ya mti huu wa mfumia. Ukishachukua majani ya mti, chukua pia na mti mkuu gome, ponda ponda, pata unga kijiko kimoja, alafu chukua na ngaka vijiko vitatu, tia katika maji, chemsha, alafu nenda ukakoge kwa kutumia sabuni nyeusi ile nani wanaita magadi au gwanji au mbunju. Ukikosa ile, chukua hata ile ya magadi ile yenye rangi, unakuta ina rangi nyeupe na blue. Mara nyingi zinatengenezwa Kigoma. Umeona?
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Yaani sabuni yenyewe tunakusudia hii hapa. Ukikosa ile sabuni nyeusi, umeona? Hii ndio sabuni ya gwanji ambayo utaitumia baada ya kuwa umekosa ile nyingine nyeusi. Umeona? Huu ndio ule mti mfumo ambao unatibu maradhi mengi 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 mno. Matatizo ya tumbo, matatizo ya mshipa, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya nuksi, ya hasadi, matatizo ya vifungo vilivyoshindikana, ndio unatumia kwa njia hiyo ya kukoga. Umeona? Nakushaurini sana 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 mtumie mti huu. Kama mnavyoona hapa niko nimechemsha. Umeona hicho chungu na majani yenyewe hayo hapo ndani. Shachanganya kabisa kila kitu. Na moto wenyewe ndio hapa. Hapo niko nachemsha kwa ajili ya watu kuoga. Mimi mwenyewe nishakoga. Umeona? Na wengine ndio wako wanaendelea kukoga. Kwa hapo kuongeza tu maji. Inachemka, mtu mwingine tena anachukua anaenda kukoga. Kwa hii ni mjarabu na best sana kwa matatizo mbalimbali. Huu mfumia. Huu hapa. Hapo umeota kwa Blaza K. Umeona? Huu hapa. Mfumia. Na utaratibu kama kawaida wa kunawa. Huu utaratibu ulianzishwa na masuala ya corona. Kwa hapa mtu ananawa fresh. Na hapa ni kisimani hapa tunapochukulia maji first. Na huyu ndio Blaza K. Kenyatta Hamisi Pompwe. Ndio huyu hapa. Ni Kenyatta Hamisi Mohamed Pompwe. Huyu ndio mwalimu wangu wa fani ya tiba. Ukisikia kuna chuma kiko Kasulu au chuma kiko Rungwe, ndio huyu mwamba huyo hapa, Blaza Kenyatta. Kwa wale ambao mmetatizika, sijui mna mauchawi yaliyoshindikana, mna kesi aina yote. Kwa swala la kesi ikiwa imeshindikana pahala popote umezunguka imeshindikana, njoo kwa Blaza K. Ni kama vile maji ya kunywa. Umeona? Anapatikana mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Pia anapatikana mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu pamoja na kijiji cha Rungwe, Rungwe Mpya. Huyu ndio Blaza K.
Wale mlikuwa mfahamu, ameitwa Blaza K bimaana Kenyatta, amezaliwa siku ambayo Kenya imepata uhuru. Kwa ndugu zanguni, kwa mwenye kutatizika na maradhi mbalimbali amuone pia Blaza K ambaye ni mwalimu wangu wa tiba. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.